Mashariki Mheshimiwa Nekilango Malecela ameendelea kuleta tabasamu kwa wanafunzi wa shule mpya ya sekondari ya Vuje iliyopo katika kata ya Vuje wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Na hii ni baada ya yeye pamoja na msafara wake walipowasili shuleni hapo na kuwapatia wanafunzi pamoja na viongozi habari njema ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 25 kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa madarasa unaoendelea shuleni hapo. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo hilo alichangia kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka katika mfuko wa jimbo kwa ajili ya kusapoti jitihada za wananchi hao walizozionyesha kwa kuanza ujenzi wa madarasa mawili ili kuwapunguzia adha wanafunzi wa eneo hilo waliokuwa wakisafiri umbali mrefu kwa ajili ya kujipatia elimu.
Nimefurahi sana kuja kuwaona. Niwaambie ukweli, wanafunzi wa Vuje, haikuwa rahisi kuwa na hii shule leo, lakini nilikuwa naishi maisha magumu sana sana. Wenzenu waliopita waliumia sana. Sasa mimi hili jimbo lina kwangu Tenga nijue ilipo. Naangalia mtoto anavyoamka atembee kutoka maeneo ya Vuje aende mpaka Tenga, aingie darasani, lazima asinzie, sababu ukishatembea sana mwili unachoka na akili inachoka. Badala ya kupumzika unaingia darasani, lazima ulale. Huyu atembee asubuhi kuanzia saa 10 sijui mpaka Nhenga, huyo hapo kilomita 15 afike aingie darasani, ataweza? Lazima alale. Wazazi wa hapa Vuje wakasema, mheshimiwa, tujenge shule. Mwalimu mkuu, ni washukuru wazazi wa Vuje, tulisimama nao imara sana sana. Walipofika mahali nikaona sasa haya madarasa mawili hayataisha. Wewe ni mjumbe wa kugawa mfuko wangu wa jimbo.
Ni kweli.
Ndani ya kikao mimi ndiye mwenyekiti na ndiye mwenye zile pesa. Nikasema lazima nikamalizie shule ya Vuje watoto waingie darasani. Na hapo mimi nikazitoa milioni 25 zile zikaja kuunga mkono wananchi. Kwa sababu wananchi walikuwa wamejitahidi, lakini fika mahali nikawaangalia machozi yakawa yanarudi tumboni. Lakini mwenyekiti, kwa furaha kubwa serikali ikaniunga mkono. Leo nimekuja na milioni 25 za kumalizia hayo madarasa. Ona mimi nilileta milioni 25 za kwangu kwenye mfuko wangu wa jimbo nikamalizia haya madarasa mawili, wakafuata hapo hapo 25. Milioni 25 hizo tayari zinaanza kubadilisha hapa Vuje. Nitapenda sana kuwaona hawa form 1 na form 2 wote wakimaliza form 4. Nitapenda sana. Hili limenifurahisha hata mimi. Milioni 25 kumalizia madarasa yangu mawili hapa. Kwa hiyo tumekuja Vuje kwa furaha. Tumekuja Vuje kwa
Mheshimiwa Mbunge, kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, maana umekuwa chombo imara kwa ajili ya kata, lakini hususan shule ya Vuje Sekondari, bila kusahau jimbo lote zima la Same Mashariki, ambao umetuwezesha kupata kiasi cha milioni 25 kwa ajili ya shule ya sekondari Vuje ili kuwezesha kukamilisha madarasa mawili ya mwanzoni au ya awali, ambayo ilipelekea shule hii kuweza kufunguliwa rasmi au kuanzishwa rasmi tarehe 22 mwezi wa 4 2024 kwa kidato cha kwanza. Shule imeshirikiana na wadau wa elimu na maendeleo, wazazi, wacharo, serikali ili kukamilisha ujenzi wa madarasa mawili awamu ya kwanza. Shule hii ina kidato cha kwanza hadi kidato cha pili.
Jumla ya wanafunzi 110, ambapo wa kiume ni 55 na wa kike ni 55. Ambapo kidato cha kwanza kuna wanafunzi 47, wavulana ni 21 na wasichana ni 26. Wakati kidato cha pili idadi yao ni 63, wavulana ni 34 na wasichana ni 29. Tunao walimu watano walioajiriwa na serikali na watatu wa kujitolea, ambapo wazazi wanachangia. Masomo yote kwa vidato vyote yanafundishwa. Mheshimiwa Mbunge, shule imepokea meza 40 na viti 40 kutoka halmashauri ya Same, amini kutoka serikalini inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mbunge, kuna baadhi ya mambo ambayo yakipatiwa ufumbuzi yanaweza kutusaidia tukapiga hatua kwa haraka zaidi. Bado tuna upungufu wa walimu wa masomo ya hisabati, Kiingereza na biashara. Kuwepo kwa kompyuta na photocopy mashine ili kurahisisha ufanyikaji wa mazoezi na mitihani ya mara kwa mara. Kwa sasa hivi tuna mitihani tunaandika ubaoni na fedha kidogo tunayopata basi tunaweza kutoa kopi na kufanya.
Mimi nitakupatia printer moja. Acha mchango wangu wa 300,000 kwa chakula cha shule.
Tunawashukuru kwa kufika katika shule yetu, na pia tunasema asante kwa kutusaidia kutujengea shule, kwa sababu kwa tunatembea umbali mrefu takriban kilomita 20 hadi 30 kwenda na kurudi, na ilikuwa ni ngumu, ila tunawashukuru kutusaidia, ametujengea shule na sasa hivi maisha yamebadilika, tuko karibu na shule. Tunasema asante.
Ziara ya Mheshimiwa Kilango haikuishia Vuje Sekondari tu, bali alifanikiwa kutembelea zahanati ya Kalung'oyo iliyopo ndani ya kata hiyo ili kujionea maendeleo ya zahanati hiyo, ambapo huduma zilishaanza kutolewa rasmi.
Zahanati ya Kalung'oyo ilifunguliwa rasmi mnamo tarehe 19 mwezi wa 11 2024 kwa idhini ya mganga mkuu wa wilaya Dr. Alexander. Zahanati ya Kalung'oyo ilianza kutoa huduma zote za ngazi ya zahanati kulingana na miongozo ya Wizara ya Afya, Maendeleo Jamii, Wazee na Watoto. Huduma zinazotolewa kwa sasa ni kliniki ya wajawazito, kliniki ya baba mama na mtoto RCH, kliniki ya uzazi wa mpango, huduma ya wazazi kujifungua, huduma matibabu ya nje.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika kata ya Vuje iliyopo ndani ya tarafa ya Gonja wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.